Tunaendelea na sifa za kiongozi bora. Tunaendelea sema lazima uweze kujiamini. Kiongozi bora yote ule lazima uwe unajiamini. Usiwe mtu ambaye unaweza ukatikiswa tikiswa haraka, lazima ujiamini. Lazima uwe na, wazungu wanasema self confidence. Kiongozi ni yule mtu ambaye anajiamini. Hata unapomwangalia anatoa hotuba zake amejaa kujiamini. Huo ndo sifa za kiongozi bora. Jiamini wewe mwenyewe, alafu wale watu ambao wako nyuma yako na wenyewe watafanya nini? Watajiamini. Kwa mfano kipindi kile kati ya vita vya Uganda na Tanzania tulimuona pale Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema nitakwenda kumpiga Nduli Idi Amini. Sawa, tunakwenda kumpiga nani? Nduli Idi Amini. Tunakwenda kummaliza huko huko Uganda, na mambo yalienda kama alivyosema. Kwa hiyo kiongozi unatakiwa ujiamini, hasa katika kipindi kigumu. Uwe na self confidence katika wakati mgumu. Kiongozi usikimbie. Kiongozi tokeza watu wanapokuwa na wana wakati mgumu, wewe unatakiwa uje utoe, uwatie moyo wa watu wako. Jiamini, jiamini hata pale unapofanya makosa. Wewe ndio mtu ambaye unaweza ukajitetea na ukawaambia watu kwamba limetokea, nilifanya moja, labda nilisaini mkataba ambao watu waliniingiza chaka. Sema self confidence, sema. Sio kujiamini tu sehemu wakati mambo mazuri. Jiamini pia hata pale unapotenda makosa. Sisi ni binadamu. Kwa hiyo kiongozi wakati wote unatakiwa ujiamini. Unapotoa speech zako, hotuba zako za taifa, lazima uonyeshe kujiamini ili watu wafate zile hotuba zako. Lazima ujiamini. Kwa hiyo sifa moja hapa ya kiongozi ni kujiamini. Lazima tujiamini. Leo vijana ambao tunataka kuwa viongozi, tuanze kujiamini toka leo. Tujiamini kwenda kwenye kuingia kwenye nini? Kwenye hizi debate ambazo watu wanazungumza mambo mbalimbali. Anza kujiamini, huko ndo utatengenezwa, huko ndo utajijenga. Kuzungumza, mashindano ya kuzungumza, ingia huko. Yote ili kuongeza kujiamini kwako. Ingia pia katika majadiliano ya kijamii. Ingia huko, yote itakuongezea wewe kufanya nini? Kujiamini. Kwa hiyo sifa nyingine ya kiongozi ni kujiamini. Jiamini. Jiamini kwenye kila kitu ambacho kinatokea. Sio kiongozi umetishwa kidogo umekimbia. Kiongozi mzuri ni yule ambaye anajiamini mbele za watu wake, ana majibu, anatoa majibu ya kujiamini. Kama umeulizwa swali gumu, unasema naomba mnipe muda. Kiongozi yule ambaye anakubali kwamba hapa nitakuja kulipa ili jibu, nitatoa muda fulani. Jiamini. Kiongozi wa taasisi, taasisi yako imekumbana na kitu fulani, imekutwa na kashfa fulani, jiamini. Unapoweza useme sasa, hapa mimi nafanyaje? Nenda kaongee na waandishi wa habari. Jiamini. Hii ni sifa mojawapo ya kiongozi. Kiongozi bora ni yule ambaye anajiamini, sio moga moga. Kuna wakati wewe ndo unaenda kuibeba nchi au unaenda kuibeba taasisi. Jiamini. Limetokea jambo, labda wewe ni mkuu wa shule, limetokea jambo, wanafunzi, najua tunapoishi katika mazingira ya shule kuna kitu limetokea shuleni. Usianze sasa kukimbia. Jiamini kwamba nani ataeleza, ni wewe ambaye ndo utaenda kueleza. Jipange na timu yako, nenda kaeleze, bwana, ilikuwepo 1, 2, 3. Kwa kiongozi, sifa moja hapo ya kiongozi ni yule ambaye anajiamini. Na anajiamini wapi? Hasa katika wakati mgumu. Ndio hapo tunaona kujiamini kwako wakati tunapitia matatizo. Hapo ndo tunaona huyu kiongozi anajiamini. Kwa hiyo leo anza, kama unataka kuja kuwa kiongozi, sifa moja hapo ya kiongozi ni yule ambaye anajiamini. Kwa mfano tunamuona rais wa Ukraine Zelensky yupo wakati wa Marekani wanamwambia njoo jifiche huku kwetu, wakati vita inaanza ya Urusi, akasema hapana, mimi nitafia hapa hapa Ukraine. Ile ndio hali ya kujiamini. Kwa maana viongozi wetu wa kipindi hicho, mtu kama Daudi alipata uongozi sababu ya kujiamini. Kwa hiyo muona kabisa Sifa mojawapo ya kiongozi bora ni kujiamini. Wakati watu wa Israeli wote makamanda wanaogopa kwenda kupambana na Goliati, Daudi alikuwa mtu wa kwanza, au sio? Alikwenda mbele akaenda kupambana na Goliati. Sifa moja ambayo ilimpa Daudi kuwa mfalme wa Israeli. Kiongozi ni yule ambaye anafanya nini? Anajiamini. Wakati wengine wote wanaogopa, wewe unatokeza kwamba mimi naweza nikafanya hili. Leo kama unataka kuja kuwa kiongozi wa kweli, anza kujiamini, kuwa na self confidence. Self confidence ni ya kwako mwenyewe, kujiamini ni ya kwako mwenyewe wewe pekee. Yaani usitegemee mtu mwingine akakutia hiyo kujiamini, hapana, hiyo inakuwa ni ya mtu binafsi. Hiyo ni sifa mojawapo ya viongozi. Ndio maana viongozi wengi, makamanda wa zamani wengi walikuwa wako mstari wa mbele, waliopewa uongozi walikuwa ni mstari wa mbele, wale makamanda wakubwa kabisa ambao walikuwa mbele wanapambana, wako mbele, kwa sababu watu walikuwa wanatafuta sifa ya nini? Ya kujiamini. Sio unakaa nyuma. Kiongozi unasema twendeni sehemu fulani, tutafanya kitu fulani, tunataka kitu fulani, lazima wewe uwe wa kwanza. Onyesha kwamba tunataka kwenda. Saizi tunataka kupinga rushwa, onyesha wewe wa kwanza unachukia rushwa. Saizi tunataka kuwa na nchi ambayo inajaa upendo, anza wewe kuonyesha huo upendo. Naitwa Celestine the Creator.